Fresh Start pali wako manze, kama pia wana watch show, please just make it better. Some of us hapo ndo tuna make chapa fili.
Eh, bila hiyo.
Actually mi nimekuwa kwa ball my whole life, hata niko karibu kusare sasa. So leaders, ikwe better for the next generation manze. Ni aje wase, welcome to another episode. Kwa wale wase wamekuwa wakiwatch, asante manze kwa kufollow the Football Exit. To the new followers manze, karibu. Juu mashows hapa ziko fiti, tunaongelea tu ball manze. So keep liking the shows. Ka unaweza pia share manze. Ka unataka tulete any guests, you can tell us. Comments zenyu pia zina to keep going. So thank you for watching. Leo pia tuko na show, tutakuwa na Phill hapa. Kwaje mzee?
Kufiti.
Kufiti.
Kwaje? Eh, siku mingi.
Karibu bana. Eh, manze. Tujapiga show siku mob. Nimeanza kurudi rudi bana.
Unajaribu.
Eh, narudisha form, narudisha form.
Jaribu, rudisha form. Hauna much fitness.
Hazina much fitness, narudisha form. Manze, ball last few weeks imekuwa hectic.
Eh,
Kuna hizi stories za federation wrangles, kuna stories za macoach pia wanatolewa, kuna yani kulikuwa na FIFA series ilienda poa.
eh, kumekuwa na
So I think kuna good steps, then kuna zingine zenye haziko poa. But anyway, leo tunaongelea NSL. This time manze kuna competition. Unaonaje?
Mbaya mbaya mbaya. Timu yako luckily ni kama wamepata nafasi wanapanda. Vile wanaperform eh.
Eh, Mombasa United wamekuwa poa. Actually niliwatch game yao moja, niliona a player akivaa jersey 54. Fantastic player. Ni striker deadly Philly. I think niliona game kama 30 40 minutes versus Kibera Black Stars. Hapo kuna quality. Pia Black Stars wako na player anaitwa Bundi, striker.
Ah,
Kuna dreadlocks.
uh-huh.
Very good player. But so far naona Mombasa United na Migori wako neck and neck.
Neck to neck. Na pia Migori wako na striker proper. Alitoka Mofa, Sydney.
Sifas ama Sydney?
Cephas, Cephas.
Sifas. Alikuwa under 20 pia I think a while back.
Eh, Cephas. Na mpaka niliwatch interview fulani anasema amekaa nje one year. Na amerudi sahii ni amongst wale wase wana ifo na hiyo award ya top scorer. Si kitu rahisi, especially ukitoka injury ina take a lot of mental na strength.
Yeah, do you think hizo timu mbili zimekuwa na advantage juu ya pia management ama?
Management lazima iplay a big part kwa promotion ya team because vile una manage wachezaji, vile una manage na the whole team like finances na motivation excuse na coaching. Lazima wase wakue managed vizuri ndo ukue kwa hiyo level ya ku compete.
Because I think both teams hakuna game wame lose home, wameshinda all the games at home.
Why?
Normally kwa ball games za home ndio pressure.
Yeah. Mbaya, mbaya.
For the player, games za home.
Eh, wasee wajuagi game ya home manze,
Afadhali game ya away.
wachezaji wanakuwaga na pressure mingi sana because
Yeah, but both teams wametry ku manage.
na wakazishinda.
Yeah, wamecheza, wametry sana. Juzi lakini walicheza iko kwa the best game. Ama unadhani kila mtu alitafuta point?
No, you see, haingekuwa the best game because ilikuwa na too much pressure. Kila mtu alikuwa anataka kuishinda ndo akuwe na chances za kumaliza number one. Na ni timu mbili zenye zote zinataka zina eye hiyo position. Pia vile walikuwa wameihype. Migori walitravel na mafans Coast. Coast walihype waka make sure pia mafans wao wanatokea bro. Ina take too much kucheza kwa hiyo game because normally tumezoea hizi team zetu game ya KPL iko na mafan 15 bro. Ikifika hiyo level mafan wanatokea hiyo kiwango, Pressure kwa mchezaji si jokes. So lazima kutakuwa na katension.
Yeah, but Do you think Mombasa wana need another team KPL? Because ni Bandari pekee.
I actually think wanaineed na wanaineed sana because tusisahau Bandari ni ya kampu. So not so many fans wataenda na Bandari. Wanataka ile kitu wanafeel ni kama part and parcel of their day to day lives. Na ile stuff inawa represent. So na Coast United watakuwa na mafans wengi kushinda Bandari organically because anybody mwenye amegrow Mombasa atajiassociate tu na Coast United.
Una identify nayo.
Na ana identify na Coast United, si Bandari, because wanaona Bandari kama kampuni tu ya kuunda do.
I hope watapanda. Kuna pia hapo nyuma kuna Equity na 3K.
Manze, nilikuwa na expect 3K bana.
Wanakam.
Nilikuwa na anticipate watakuwa hapo, but ni kama si season yao.
I think
Ukweli iko ni Coast United na Oh, I mean Mombasa United na Migori wanapanda.
Mombasa United. So tunatafuta one more.
Wako almost assured. Wanahitaji kama points tatu tatu ama nne nne wapande. Mathematically wako in a very good position. So tunatafuta huu watatu because na understand una wase watatu na teams tatu zinafaa kupanda. Right?
Yeah, team ni tatu this year. Inapanda, zenye zinashuka pia ni tatu.
But kuna clarity kweli kwa hii stuff ya nani anapanda, nani ama tutaona watu wengi, tutaona kesi mingi sana.
I think NEC walisha change, no? No, ilisha changiwa. So saizi I think NSL wanatoa four teams. I think NSL wana relegate, I think wana relegate four teams.
Oh, okay, four teams zina drop. Four teams, okay.
Because Division 1 kuna four zones.
Yes.
So I think four teams inakam NSL.
Okay.
But KPL wanashukisha three teams.
Na since tunaongelea four teams kushuka hapo kwa relegation bana.
Hey,
Kuna teams tatu lazima nne lazima zishuke, man.
na hope tu Darajani wabaki, Darajani Gogo, because I think team yetu ya mtaa. Yeah, I hope wabaki kwa league. Vihiga, I don't know what's happening. Sijui ka ni management, sijui ka kuna story za do. Unajua huwezi angalia pia, huwezi jua what's happening hapo ndani sana, but haijakuwa poa. Nimeona MCF pia wako hapo.
MCF.
Wana struggle. Na walikuwa very well run team.
No.
Sijui nini na happen.
No. Kitu okay, labda unaweza ogopa kusema hii kitu lakini wacha niiseme. Personally na feel ni issue za do. Financial muscle ina play a big part kwa hizi team kuwa promoted ama kuwa relegated. Motivation kwa world yenye tuko, motivation ni do. So kama tutatafutia hizi teams do, naweza kupromise tu zitazidi kushuka. Hata hiyo division 1 wanaenda wataweza shuka because kama hakuna do, hakuna mchezaji anataka kuja hapo kucheza. Because see, tuko na bills to pay.
Yeah, but unajua pia tuko na league. Yeah, so many teams. Kama hatuna dosi tuweke league zikuwe smaller, then tunaweza zirun. Because kuna time hata nimeona federation wamejaribu, wamepea teams do, team nne. But at the end of the day, ka unatoa do, then you need to give everyone money.
Exactly.
Because wako in the same league.
Yes.
Huwezi pea wengine.
Struggles ni same.
Hata ka una perform poa, struggles ni.
Struggles ni same.
Yeah, so hiyo story ya do sijui tutaimanage aje.
Hakuna kuimanage aje. To make tu na tutengeneze tu structures poa na to make sure zile teams zinapanda ni teams zinaweza jisustain throughout the season so that kusikuwe na unfairness. Hii ligi ukiangalia vizuri, si hata tu NSL, zote mpaka Premier, kuna ka unfairness kako because zile team hazina do automatically zitafunguagwa juu wachezaji hawako motivated. Mchezaji anakuja game ni kama hata ako na njaa, unaelewa? Anafungiwa nyumba na kama huko motivated manze, kucheza ball ni ngumu. Na tunafaa ku make sure team inapanda Premier League ama yenye iko NSL iko na muscles enough za kuisustain throughout the season.
So that kusikuwe na hizo struggles za sijui team ina miss, inakosa kuona fixture just because hakuna do.
Kuna pia Kabati Youth hapa. It's a new team. I think nilicheza against them ni Division 1. Have some good players but wana struggle hapo NSL.
Kwa nini?
Watu wanasema tu tuko kwa financial problems.
Ni pale pale tu. Ni hiyo juu waliperform poa sana wakipanda NSL. Waliperform vizuri. Waliwin almost all of their matches. But nini inawazuia sahii kushinda? Huwezi niambia ni quality.
But don't you think we need to have plans?
Far from it.
Ama mi nataka hii team yangu iende tu, okay, niko na team, nataka tu kuisponsor. Nikienda NSL si nafaa nikuwe na plan.
That's why nakwambia kabla tupige hata hesabu ya kupanda NSL, si tutengeneze hiyo plan tukuwe na financial capability ya kuweza kusustain hiyo team pale mali tunataka kuipeleka. Juu mbona nikazane tu kupeleka timu huko alafu nifike kaa nimerudi?
Hiyo ni story sad sana by the way.
Sana.
Actually nikiona maplayer walipwi sio poa.
Like whatever is happening, okay, tukitoka kwa NSL kidogo, whatever is happening to Sofapaka. It's not like ati wana wachezaji wapoa. Hao wachezaji wanaweza toka kwa hiyo team na wapate hizi team zote za KPL. Some of them will start. Lakini mbona team inashuka?
Enyewe ni ukweli, Sofapaka ilikuwa one of the best teams kwa Premier League manze.
Exactly. Walitoka tu NSL na wakuja kama wamebeba straight 209.
Yeah, wakabeba league, walibeba NSL na wakabeba KPL.
Ni one of the few stories utasikia tena. Because sidhani ka ita happen anytime soon.
So don't you think tunafaa tu to reduce the number of teams kwa league then to try kumanage hizo teams, ama tufanye aje? Because we need a solution for that.
That is a very, very good solution, but kama it will only be good kama tukireduce tutapata na sponsorships. Na I mean si sponsorships per se, but tutapata kuleta hizi corporates za kuleta finances zenye zitafanya ligi ikuwe stable na ikuwe very competitive. Ligi iko na do inakuwaga competitive automatically. So kama hiyo ndo demand ya sponsors ku reduce numbers, then it's okay. But mbona to reduce na hatutawapata anyway?
So tubaki tu na with a bloated league.
It's sad, but yes.
Mi na feel contracts za players, I think nimeisema so many times. Za coaches, hizi stories za club licensing zinafaa zifanywe na federation na manze wa uphold.
Exactly.
Kama tu uphold hizi vitu zote, hata sasa nimesikia kuna story za kurudisha under 20, story za ku make the ladies game better. If hatuwezi uphold hizi vitu, hatuwezi songa.
Ni msemo tu.
Tutakuwa tunasema, tunasema, tunajirepeat.
But kuna positives kwa game yetu.
Tunajirepeat.
Mi nakwambia kila siku mi hupenda kuthink vi different kiasi. But you see, saizi kumekuwa na noma ya FKF, story ya do imedishiwa nini. Normally hizi story hatungezisikia. But it only shows tunaanza kutoka mali tulikuwa, tunafika mali tunaweza hold ourselves accountable. Na it's a very good thing. In as much as inaweza leta picture mbaya kwa ligi yetu, but it's a very good thing that kuna msee tu alijitokeza na aka make sure that tunaweza kuwa na accountability kwa federation.
Yeah, so I think Fresh Start pali wako manze, kama pia wana watch show, please just make it better. Some of us hapo ndo tuna make chapa fili.
Bila hiyo.
Actually mi nimekuwa kwa ball my whole life. Hata niko karibu kusare sasa. So leaders ikuwe better for the next generation manze. To try sana. Anyway, back hapo kwa NSL. Hiyo top scorers chart, kuna player ako Fortune, the top scorer wa league. I think nilimwatch akicheza 3K versus Kibra Division 1 League. Na ilikuwa evident alikuwa na so much hunger ya kumake it. So I think 3 years back, iko 2022 ama nilimwona 2023.
Division 1 hiyo?
Eh, na Kibra. Tulikuwa na game za 3K, marafiki.
Alikuwa 3K na alikuwa anaingia kama sub. Ameimprove to be one of the best strikers in saizi manze.
Kuna 18 goals.
I hope ataendelea hivyo manze, aende hadi KPL.
18 goals kufunga NSL si rahisi.
Si rahisi.
Wase think hiyo ligi huwa rahisi, lakini ni one of the hardest leagues.
It's a physical league.
Very physical. Ni ngumu sana kuwa na hizo numbers.
Yeah, so that's very good hapo kwa yani kwa huyo top scorer. Sijui anaitwa Collins.
Anaitwa Collins Mwangi.
Collins Mwangi, which that's very good. Pia kuna striker Soi pia kwa top scorers chart. Kuna watu wa Mofa,
Na Fortune. Ah, kuna wase wa Mofa, kuna Cyphers wa Migori na kuna Rashid Moyo.
Sifas wa Migori, Rashid Moyo Equity, very good player. I think alikuwa Murang'a Seal.
Cyphers akona 17. Si mbaya, very good numbers.
Yes. Rashid Moyo ako
Rashid Moyo akona 15.
at Equity, ako poa.
Equity, alafu kuna Mofa sasa ndo wako na wengi. Ni kama wako na multiple scorers eh.
Ah, okay. Ah, hiyo ni poa. So I think going forward si mbaya. I think there's competition. I think Mofa na Bruno, they are doing a good job. All the best to them wakijaribu kupanda. Tuna wish to the best manze. I hope he's my friend. I hope anaweza make aingie Premier League. All the best to him.
Wasoi anaitwa Alfred Ratolo.
Pia coach wa Soi ni mtu wangu.
Ana 10 goals.
So si wabaya, wamepanda this year, wana perform poa.
But ningependa tuongelee macoach.
Jeff Odongo is a good coach. Jeff Odongo, I think at Soi amekuwa Tanzania na Patrick Odhiambo alikuwa KCB last season tu ndo ametoka KCB.
Ah.
Ni mzoefu, amecoach for long, walikuwa Homeboys. He's a good coach. 3K wako na head coach best yangu nimesahau jina, anaitwa nani? Wako na Wise as an assistant, Omasete as the head coach.
Ah, yes.
Tulikuwa nao CAF B, Wise nilikuwa naye as a teammate. So also that's a good combination. Mofa, Bruno, not bad. He's doing really well. Kuna nani, Mombasa United walikuwa Celebo.
Alikuwa Selebu lakini si wamemchuja.
Yeah, sijui kwa nini.
Walimchuja ama aliwacha?
Sijui, kuna a lot of stories hapo juu Celebo anasema he was sacked. Yeah, sijui maybe hauko keep the end of the bargain or kulikuwa na issues kwa agreements. So na hope tu pali Celebo ataenda ataendelea the good job. Amedo a good job hapo United.
Very good.
Saizi wameleta Okidi.
Wameleta tena Okidi.
Not bad. Coach wa Migori sijamfuatilia sana this year. Sijamwatch sana. Badi na Tom Juma, Black Stars. Good combination. Naona some good things. Kuna nani, Gogo wako na Kenyatta na Stitches.
Kenyatta. Ah, Stitches amerudi?
Stitches ako hapo.
Ah, oh.
Not bad, walikuwa pia na Mandela, si ati ni mbaya. So far I think coaches hapo kuna makocha poa.
Kenyatta na Stitches hiyo combination kweli?
Hapo hiyo combination ni noma.
Eh.
Hiyo mix tutaenda to watch tuone.
Inafaa niwatch hiyo game. Stitch bana niite game, wacha mambo mingi.
Tunafaa to watch. So I think the pia ni improvement kwa coaching imekuwa evident. I think a lot of teams saizi kuna structure, kuna organization of how watu wana play ball unlike before.
Ni true, true.
Sema now coaches wako more equipped, better go handle players. So I think going forward na hope hiyo competition itaendelea hapo NSL. Iendelee hivyo hivyo. Kwe hot. Alafu pia I think wase wako kwa battle hapo down, all the best with them. May the best one man win.
Inaenda ni ngumu.
May the best man win. Sasa tutaduaje?
Inaenda kwa ngumu kiasi. So nilikuwa nataka tena pia tuongelee history ya kubaingi slots. Naona ni kaa inaletea Equity noma. Iko kotini.
Yeah, Equity ni former team. Wali get slot. Hata mi nimeona story iko kotini leo. This week I think. Story ya kubuy slot ni for me okay. I'm 50-50 about it. Teams zenye ziko kwa leagues nafaa ziweze kuwa na financial ability ya kujisustain.
True.
Hatufai tukuwe na team haiwezi sustain kwa leagues, especially the top two leagues.
Yeah, true.
But maybe kama kuna team haiwezi jisustain, kuna team inaweza jisustain huku chini, maybe wanatafuta hiyo opportunity. Even though tunaifanyanga Kenya, okay, pia other countries wanaifanya. It's a dangerous thing to kuileta kwa ball. Ifai ikuwe ina happen kila saa.
Because sasa even me as a club owner ndapiga shoti.
Me actually, if you ask me, mi siipendi.
It's not a good precedent. Because Tukizoesha hivyo watu, then everyone can buy a slot.
Siipendi. Yes.
Maybe tena nikiget do ndajipata niko CAF. Ndakuwa Champions League, but to be honest, look at it this way. Is our league competitive enough kukuwa na promotion na relegation? I don't think so. I think inafaa to set up league yenye the top two leagues inafaa zikuwe na league teams zenye zote ziko na do. No relegation, no promotions.
You are not serious.
Yes.
Teams kutakuwa na laxity, man.
You know why? Tunatumia so much money kutoka county league kufika NSL, ushuke juu hauna do.
Lakini
I make sense.
Ray, wacha nikuulize. So mi ni work hard nitoke county nikuje mpaka hapa division 1, alafu siwezi panda because hakuna mtu anaweza shuka huko kutoka huko juu.
Mi naangalia differently.
Okay.
Mi naangalia tukuwe na KPL yenye winners na all the teams ziko hapa ziko na do poa. Kila mtu analipwa poa, welfare, everything is good. Tukuwe na winning prize good. Tukuwe na NSL, everything is good. Do ni poa, winning prize is good. For a few years hakuna promotion na demotion. Kila team iko na do, iko na sponsor, watu wanalipwa poa. Tuwakie quality. Div 1 the same, enda hivi chini the same. Alafu kukue pia na tournaments zenye hizi teams zinaweza cheza. Sasa hapo kwa tournaments tunaweza mix, tunaweza kuwa na Mozzart kama South Africa, I think wako na different tournaments. Tunaweza kuwa na 4 5 tournaments zenye hizi teams zingine zinaweza register zicheze. Then pia prize money ikwe.
Kwepo.
Yeah, but kama mi nawe Phill, our dream ni kutoka county mpaka KPL, kuna time tutasare. On the way kuna time tutawacha. Tutafika rijo, tukae rijo 5 years. Siku moja tusare tu, because at the end of the day unatoa do kwa mfuko yako kusupport.
Yes.
Una sponsor.
Yes.
The more unakabila sponsor, day tu moja utasare. Then utauzia mtu slot.
And that is why ni dangerous pia hiyo style yako, because mimi hata pia sita hata make effort ya kuanza hapa chini because naanza chini ndo niende.
So tukuwe na university league. Tukuwe na high school league. Very strong. Then tukuwe tu na three leagues. Kama basi unataka ikuwe na promotion and demotion.
Lazima tukuwe na promotion na demotion.
Because hatuwezi kuwa na KPL, NSL, Division 1, Division 2, Rijo tena ziko sijui how many, sijui ziko nini ngapi. Then tuingie tena hapo chini ya Rijo tena kuna county. County kila mtu anacheza county Kisumu. Bro, so much talent, so little hope ya ku get promotions kwenda juu. How many players wametoka county league?
Yes. Kama
Tunaweza track ametoka county akamove akamove.
manze very few. Very few.
Lakini wazee wanatoka high school games wanaingia.
Wanaingia.
Kwa nini? Quality iko pale. Tunaenda kuona high school game because ni competitive.
Then let's make it that way. Lakini tusiseme ati hakuna promotion, hakuna demotion.
But hatuwezi kuwa na 10 leagues, Phil. Utaenda kuona sub county league leo, to be honest.
Ni too much. Ni ngumu.
Leo tu mi na wewe tunataka kwenda kuona game weekend.
But kama tunataka quality pia lazima tuweke mingi ndio wase wako wale wase, unaona, ndio upate cream de la cream kwa game. Lazima utakuwa na wase wanawafanya wafike kwa hiyo level.
Unaona hizi leagues. Okay, if we are going to maintain the leagues, tubaki tu na 5 or 6 leagues.
Yes. Yes.
Yes, then tutafute venye sponsors watakam hapa. Tunaweza tafuta another league huku chini yenye sponsor wanaweza support. Then the best players wanaselectiwa huku wakienda kwa hizi teams.
Wakienda juu. Which is okay.
But ukiniwekea county league huku tuko hii zone yangu tuko 35. Phil uko kwa ile zone ya 35, tuko na 300 teams kwa county league.
Unaona kwa hiyo kitu unasema, that is why that is the only place na agree na wewe kwa ku reduce number of teams kwa ligi, because tukireduce number of teams kwa league tutakuwa na quality. The only reason we are not seeing the quality is because wako scattered.
Tuko too many teams.
Too many teams, so quality iko scattered.
Yes.
Wachezaji, kuna mchezaji mzuri kwa team haina wachezaji wapoa.
So umeniget. So tukienda Embu tutaget mchezaji mzuri 3K Ishiara.
So
Hizi timu zingine utaget 1 2 1 2 1 2.
exactly, exactly.
So wako scattered.
Wako scattered.
Na ndo mtu kwa hizi teams hawataki kumrelease.
Hata ndo uone ana stand out, lazima umlete akuwe amongst na wase wako poa, ndo utaona quality yake vizuri.
Tena ina adapt. Hapo ndio tuko.
Yes.
Ndio maana unaona kuna hiyo story za kubuy slot. But anyway, if you have money and you can sponsor a team, yenye siwezi kakustop kubuy slot, just buy a slot na uendelee.
No, mi sitaki msee ana buy slot. Kama uko na dono unataka na kusponsor, we ona sponsor team. Basi weka hiyo do yako kwa hii team na umake sure tizi iko poa, wako motivated. Ona eventually utapanda.
Yeah, true.
There is also pride kwa kuwork hard.
Also mi nimelearn football is not an event.
It's a process. It's a process.
Haishi leo, ina take time.
Ina take two time. Ina take time.
So kama tuko patient enough na tuna work.
Na ni kama ulilearn kwa coach mzuri, Limushi ndo alikuwa na hizo story.
Unajua hata umenikumbusha. Lumumba pali huko, coach wa Kibera Celtic alikuwa coach wetu, kwa coach mpoa na coach Newton. Juzi nimeenda kuna session pia best yangu fulani.
Eh,
Nikajificha nikampata huko na club mbaya kama Lumushi.
nani?
Ile time ya sprinting. Akanikumbusha tu Lumushi manze. Hata sijamwambia.
Inapomwambia wanamwambia saa imepita.
Nikatoka tu nikaishia nikakaa. Sasa imepita ya kuclub.
Saa imepita ya kuclub.
Aliclub.
Eh,
Aliclub sana. But sasa hivi mambo zinaenda poa, Phill. I think hatuko mbaya as a game.
si sana lakini hatuko poa pia.
Hii game yetu saa hizi social media iko poa. So many people wana work also kwa social media, very good work.
Na mimi hiyo kitu naipenda sana. Napenda na football content creators wamekuwa wengi, which is a yeah, which is a very good thing.
11 11 mambo iko poa.
Huo dem anasukuma na ni
Ma interviews naziona bana. Hata after game ya Gor kuna ma interview. Yani saa hizi football iko, yani tuko kila saa tuko online. Huwezi kosa kitu. Vitu zina happen. That is very good for our game.
Lakini pia tunafaa kuambia makochi wetu hiyo mambo ya Mungu kwa interview.
Ziwacha tu tuendelee.
No, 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 no.
Next season ndo tutaanza kuchange change.
Next season nani atafanya ichange?
Kwanza next season tunaingia kwa details. Ah, next season tutaanza kuchange.
Ah, toka.
Pole pole, pole pole tutatoboa.
So tuende kwa turudi KPL sasa.
Yeah, KPL iko poa. Last 2 weeks, I think timu yangu FC Leopards tulianza league slow, tuka pick up rhythm. Last 2 weeks imekuwa pressure on us. I think tujai handle poa na pia ni football. Tulilose hiyo derby.
Pressure ni ya nini?
Hizo games zinakam na pressure. You can't drop a point. Unaelewa? So ule mzee anaweza handle pressure better ana come out on top na Gor waliwin hiyo game. Na kona na ujue Alpha amefunga kona twice this season. Very good runs.
Na very critical games.
Very critical games na zote ni match winners.
Yes.
Sielewi venye alikuwa free for all that time kwa hiyo D.
No, sidhani kama alikuwa free all that time. Ni ilikuwa ni kitu ilihappen na within na split of seconds. Kona ilipigwa ikakuwa haikukuwa fiti. So kabla wasee watoke ikarudishwa. Unaelewa? Juu huyu chali aliwin kwa na duel Onyona aliwin kwa huyu chali anaitwa nani?
Unajua Onyonda alikuwa player wangu.
Najua.
Sisemangi hizi vitu hapa.
Aliwin haraka, akaileta saa ile wasee wa kuanticipate kama unaelewa, kwa transition saa zingine msee ukichelewa tu kidogo unafungwa,
Yeah, then wakatu. But to win to man to man, usilose player wako until tutoe hiyo to clear ball. Usilose player wako.
especially kwa set piece,
Usilose player wako. Your eye on the ball, eye on the player you're marking, keep your man. Hakunanga zonal, hakuna zonal, keep your man.
mpaka itoke.
Tukisha clear tunatoka field. So tusielewi venye hii ball ikirudi, hiyo transition unasema
Na actually walikuwa wawili, walikuwa free wawili.
alicontrol ball na bado akaiweka.
Kama Alpha angeipata, the next person angeipata pia.
Yes, but sasa kwa nini alicontrol na bado akaipiga?
Alikuwa na too much time.
Ilifaa tukuwe na challenge.
Yes.
You don't have to win the ball, but just challenge him.
Wase walishtuka
Yeah, just challenge him. But anyway, turnout ilikuwa poa.
sana sana.
I'm happy manze, sahi games ina derby inakaa kama derby.
Wase wanaihype vizuri na pia ilikuwa poa, but I think turnout pia ilikam juu hizi timu zote mbili zina chase title.
Yes, which imekuwa good title run.
So it,
By the way, imekuwa competitive.
exactly. Wacha kusema imekuwa ni kama imeisha, haijaisha bado.
Officiating ndio iko poa. Ah, si bado tuko na hope. Ijaisha. Cheka tu. Tuko na hope kama Zoingwe.
Eh,
But me for me, coach ako poa. Hizo stories za sijui Coach aende, hapana. Let's build on this season.
I think nilikuambia hii kitu na kwa show the first, like ilikuwa after five matches, nilikuambia huyu coach afai, wase walikuwa wanataka coach afukuzwe. Nikakwambia huyu coach afai kwenda. Coach kwanza haja lose game, alikuwa amedraw game nne. Wase wanataka alikuwa na draws.
Alikuwa na draws.
So wase walikuwa wanataka, nikamwambia huyu msee amekuwa akibuild something hapa na afai kwenda saa hii. Wase wampatie time. But saa hii wase wanaona result ya kupeana time.
Eh, imekuwa poa.
It's always a process like tumesema.
Going forward I think wa beef up to squad. Wasianze hizo vitu za kuleta 10, kuchuja 10.
Blunder sana, inakuwaga blunder na hao ndo wanakuwaga nayo mingi.
Eh, walete some continuity.
Continuity.
At least tuone kitu imebuildiwa this year ikikuwa better, ikibeefed up tu hapa na pale.
Kidogo eh.
Yeah, but officiating wana sana haiko right.
Imekuwa mbaya, nimekuwa nikilia for so long, unaniambia wacha kuongelea referee, nakwambia hii kitu ni mbaya.
Wanze feel mimi nimelearn nini na ball. Eh, namuambiaga maplayer wangu. Hakuna dereva atachukua hii ball apige kwa neti yetu.
That is true.
Hakuna ref atachukua ball apige pass deadly ati haiweke ati manze vile striker wetu ati
That is also very true.
there are some parts of the game we have to control for ourselves. Officiating, manze, marefari they need to do better. They need to do better. Mimi siongeagi na refa kwa touchline.
Mimi nadhani tumekuwa tukiongea nawe kuhusu history ya marefari. Umekuwa tu ukisema same thing. Na nilikuwa nakuambiaga daily. Referee, kuna situations tunafaa kuwinia game sisi wenyewe bila kulaumu referee. Na ni poa, ni mara mingi situation inakuwa side yetu wachezaji ku make sure it doesn't go that way. But pia referees wana influencing game na very simple decisions. Most of the times hata tuoni. Wachana na hizi zenye tunaona ati penalty. Oh, amekata kupeana pena, amepeana pena. Hizo ni zile ziko visible to everyone. But kuna zile very tactical. Referee anapatia key players wako, key players wa opponent na kadi. Na si kadi kubwa ati red, anapatia na yellow kwa mse, kwa ule regular tackler. Akishapewa yellow na yenda anabeba team. Yeah, like yenda anafanya team icheze. Mchezaji sasa anakuwa reserved. Huo referee amesha influence hiyo game.
Nishawahi kuwa Kibra, kaenda game ya away, sasa sema wapi. Bana nilipewa six yellow cards first half.
Eh.
You know, I think one of the times nilienda kwa ref nikauliza ref, watu wangu watakolaje? Juu sasa one more tackle ni red.
Ni red.
Umenifungia manze. Sasa lazima tu nifuate mzee bila kumake challenge.
Eh, ni kuzuia tu, ni kuzuia tu.
Eh, na kuna places zingine lazima ni make challenge. Na lazima ni make subs pia. So kwa level ya KPL, level ya NSL, si expect tuongele officiating.
True.
Eh, lakini pia welfare.
No, no, tutaongelea officiating hata kama ni level ya KPL, but wacha ikuwe consistent.
Ile do yao ifike on time. Yes.
Tujuage okay, hii makosa imefanyika kwa games nane, si ati game ingine hii makosa ni makosa kwa hii game ingine si makosa.
But vile hii kitu pia ikue, sijui nikwambiaje, ikue kitu hii handleiwe better. Referee alipwe on time, akam game yetu kama ako na clear mind, sober mind, ana team ana support, amekam game ikuwe enjoyable.
Exactly.
Lakini kama amekaa na pia hajakula lunch, kuna hizo maloophole na magaps.
There was a time referee fulani best yangu, sitasema ni nani, aliniambia manze, nikienda tu Muhoroni, mi najuaga niko na shughuli kilo 10.
Sasa angalia.
Unaelewa hiyo kitu, unaelewa huyo referee kitu anasema?
Eh,
Eh, so
home team isha manage.
exactly, so unaona na hii stuff ina happen sana, so inamaanisha nikienda game away, juu najua referee atakuwa managed, pia mi lazima ni manage ndo nipate fair chance ya ku win game ama.
But don't you think hiyo pia ni shoti kama tu hii ya kubuy slot?
Ni wrong, ni wrong, but sasa kwa nini wanafanya hivyo?
Lakini pia marefu wa ref poa. Ile bola ikuwa handi.
Gani?
Hiyo kwa dabi.
Okay, ni debatable, ni debatable. Inaweza kuwa ilikuwa handball, lakini kuna picha pia niliona ilikuwa handball, lakini ilikuwa nje ya box. So kama tunaiweka foul nje ya box, lakini sasa unaona wasee wamekuwa wakiargue nini, ilikuwa inafaa kukuwa penalty.
Mi sina shida. Na feel kwani hao sasa waongeagi marefu?
Sijui.
Leo tumeenda game watu wanne. Kuna kuwaga na hizi gadgets ama haziwork?
Gadgets na gadgets ziko, lakini Ray, mkono natural position ni wapi?
Unaweza niambia because kuna ile game ingine ya Gor walisema game ya Bandari walisema penalty ilikuwa awarded, fourth official akasema si pena. Iki hatuongei ama
Wacha nikwambie, kwa nini kwanza fourth official anasema si pena?
sijui,
Na yeye ako mbali na hiyo situation.
lakini hatubongi.
Tuko tuna hizo stuff za tubongi.
Sijui, nauliza tu.
Because ukweli kama ungekuwa na bonga, haiwezi fika hiyo place wase wana fight.
Yes, kulikuwa na actually hata actually game ya Mofa na Talanta ndio wase wana fight.
Yes, mse angemwambia mapema sana. Haingeenda
Sijui hata nini ina happen.
mpaka wase wana fight. Basi hizo gadgets ni useless, tuache kuzitumia.
Na I'm sure ni officiating because wase wazianza tu kufight.
Oh, ni officiating, ni officiating. Wase si machizi, waanze tu kufight over nothing. Ni officiating.
Yeah, so I think it should be better, it should get better. Tuache hizo story.
But unaona hata kwa hiyo game unasema hiyo ya Bandari, wachezaji pia wanafaa kujua kujimanage kiasi. Ile kitu huo goli alidu, manze ni wrong sana.
But Phil, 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 ukienda usukume ref, ref anafaa do.
Mi nakasirikaga kwa game lakini sidhani kama nishaifikisha hapo. Anafaa kutoa kadi.
Ref alitoa kadi.
Hata kutoa moja.
Sasa hapo tena tuna blame aje?
Yaani mpaka unashangaa sasa hata hujui blame nani.
Kuna certain games referee anatake, ana manage game. Hata huwezi mwambia kitu, captain ndo anaongea naye.
Referee lazima take charge.
Lakini ref alisukumwa,
Akakubali kusukumika.
kasukumwa, sasa hata sijui alikuwa, sijui yani huwezi jua nini alikuwa na go through.
I also think labda pressure ilikuwa too much. Ama referee pia wanafaa kuenda kwa training poa because pressure ikiwa too much ushindwe kuhandle game ndo itakuwa na chaos.
Yeah, but I think going forward ikuwe better. I think wacha tuone Gor watamanageaje hizi last few games na FC. I hope FC ita keep on pushing. Hapo chini kuna noma Sharks, Bomet. Sofapaka washaenda. So Sharks, Bomet na nani wako juu ya Bomet pia Bidco.
Sofapaka wameenda man.
Itakuwa tough.
Mimi lakini wacha nikisema tu kweli singependa Bomet waende chini, singependa Bidco waende chini na singependa Sharks waende chini.
Tough.
Nimefurahia sana nani, si ati ni furaha hivo but Sofapaka juu hawalipi wanafaa tu kushuka because itafika time watashindwa kuona fixtures na itakuwa aibu aibu sana kwa
So oh no, nani atatoboa hapo? Ama we tuone tu.
ni ngumu, ni ngumu hii bado lazima tungoje mpaka ifike kwa waya, lakini
Pams wako na experience.
pia singependa Sharks washuke juu Sharks ndo the only team naona inapatia na wasee wa young chance.
Pams wako na experience. Muluya is one of the best coaches we have. Akulia Vieira pale Bidco is a good coach. Hapo manze, may the best man win. Atoboe manze. All the best.
Pamzo lakini Pamzo unajua anajuaga kutoboa hii kitu.
Anakuwa kwa hizo situation
Eh, amekuwa so si mara yake ya kwanza.
Let's see manze, every weekend naona hizo game zao. Lazima upate point ama win. Usipopata point tena unarudi hapo.
Na ni ngumu.
Nimeona Zico ameingia Posta. So I think
Hii Posta pia wana recycle sana.
I hope pia
Ama nyinyi hamuapply?
wase wanataka watu wa young kweli?
Ah, tuambiane ukweli. Ah, wana recycle sana. Hiyo recycling imekuwa too much. Like ni same coaches wanaenda hapo na problem ni ile ile. Kwani basi not unless Posta watuambie hawataki changes. Because kama unataka change unafaa kuleta new blood.
Huwezi jua. Sasa tujui objective ya wasee. Unajua maybe objective ya team.
Ai, hapana, wame recycle sana. Wame recycle karibu ni makochi karibu wanne watano man. Hawatokagi hapo. Kwani nini iko hapo?
Tutajuaje?
Na ni wote mwenye anafukuzwa anafanya tu the same thing. Ah, tu Ray, ni uongo. Si ni ukweli?
Wamekuwa tu na the same guys.
The same, ah, hapana.
Bench imekuwa na the same people.
The same people every now and again.
I think it's about time, it's about time wage the younger coaches chance.
Exactly.
Kuna nini hapo? Kuna nani ako hapo alikuwa Nairobi United, kuna Mbugi, kuna Mwaura, kuna Jafar, wapewe tu chance.
Mbona hawa trust?
I think sijui maybe watapewa chance next year.
Hiyo kitu ina happen hapo polisi poa.
Maybe watapewa chance next year. So pia hapa kuna wase wa mid table. KCB haijakuwa na very good season.
Wewe ulisema ni kama atakuwa contender kwanza tukie.
Yeah, nilikuwa najua Matano ata contend, but sijui nini imehappen.
Ah, ah.
Imagine sijui, sija watch game zao enough to judge. I think nafaa nitafute game zao nione a few, then naweza judge.
Mi nitakuambia kitu imehappen, naona tu striker mzuri.
Nini imehappen?
Ule striker wao ako mbaya, wewe wacha bana.
Striker wako mbaya, siko ubaya, but no. To make it worse ni foreigner.
Mathare walianza poa. Sijui nini na happen though Makwata amekaa na anapiga mabao, but sijui wako tu hapo mid table. Hawajaweza go hit form wakaendelea juu.
But I think si mbaya sana kwao because tangu wapande hii ni season yao ya pili, I think. So but, lazima ujisustain kwanza kidogo ndo uanze kufikiria kama utaendea title. Huwezi kuja tu hivyo straight. Hiyo ili happen tu mara moja na Sofapaka. I don't think itajirepeat. So kwao Mathare kwao kukua middle table si wrong. Because at least they are not our survive, like our drop ama our fight relegation. So it's a plus to them. So labda in the coming seasons ndo watachoose kama wanaendea title.
Pia coach wao wako fiti kama. I think is a experienced coach.
Guardiola.
Ko poa sana kwa hii league. I think venye umesema maybe for the next one maybe ata push.
Yes, wata strategize venye wataenda juu zaidi, lakini wame survive, which is okay.
But wamestabilize, I think, since walianza vibaya sana ilikuwa Bandari.
Sana sana. Shida ya hiyo timu inakuwaga nini bana?
Sijui nimeona leo huyo coach mwenye alikam anataka 3.7 million FIFA.
Because do iko na hii kitu lazima tuongelee. Nini inaendelea?
Mi sijui bro. Sijui kama ni biz mahali, but sijui.
Nini kwanza ilifanya aende?
Si walimsaka?
Nini ilifanya wamlete? Because haku take that long.
But Mwalala amekam na ameshikilia timu poa sana.
Na ni kama au local coaches wanawakia. Mbona wasikeep tu local?
Hata nani, hata kitu Osborne amedu ilikuwa top. Hatuja respect our local coaches.
Manze, yeah. Mi actually nilisikia vibaya sana Osborne akiachiliwa pale Seals. Na mi nilikuwa fan wake so.
So, pia niko na msee wangu Wendo wako FC. So many good coaches, good young coaches wameingia. Si mbaya. But there's something hapa mbele. Vitu zitakuwa poa.
Lakini Bandari wanapanga nini na huko chana wadai?
Si watamlipa tu.
Pale Gor Mahia pia nimeona mchezaji anatudai.
Tena nasikia ni 2.1. Ama sijui ni ngapi.
Hiyo ni pesa kidogo bana. Hiyo wale watalipa.
Mtauza basi.
Wacha ujinga.
Ama mlibaiwa basi. Siku hizi basi ni ya team ama ni ya basi ni ya team ama ni ya patron?
Lakini nini wewe amua mahali
Juu hiyo tena ndo Sydney anakuja kuchukua.
hawezi chukua hiyo.
Ni ya patron ama ni ya team?
Tulipiga tactical. Lakini anafaa kulipwa kama wanamdai, anafaa kumlipa.
Yeah. Kuna hii kitu ya contracts, wase uphold their end.
Yeah, exactly.
Na stories za wrongful termination. I think they should be better even as we close the show. Clubs, we need to be better kwa hizi contracts. Hizi stories za wrongful termination zinafaa ziishe.
Pia tunafaa tu kuona hizi contracts. So why are you giving it to them if at all you know you are not going to honor them?
Yeah, so si pia nimekuambia mradi ziko kwa game. But anyway, ball iko na mradi everywhere, everywhere.
Zisikuwe sana.
We just need to find a way ya kuzihandle. Kama mtu apati playtime, tafute loan deals, tafute ma friendly, kuna Mozzart Cup.
Exactly.
Watu wacheze tu. Si ati sasa mtu asipocheza
Namdismiss.
haiwork hivyo. So I think hapo ndio tuko kwa wase wana watch maze Phill, bado tuko na league inaendelea, the Exit League. Still tuna need support. Kama unaweza kama hata ubuy tu unga ya watoi ama hata books za chuo, come on board.
Itakuwa ili appreciated.
Manze, hiyo ndio kitu tunatry kudo. If you have contacts to schools that we can take kids waende scholarships wacheze ball, come, because tuna need to help our watoi wapate platforms. If you're watching the show for the first time, asante. Keep watching, kuna episodes mob. Tell us what you think. Tell us what we can do to make it better. Manze, see you guys next week. Keep it The Exit Show. Keep liking, subscribing. Na to keep it tu kwa show manze. Asante. Exit Show.